Bwana, hizi ni ripoti za W News zikiripoti kutokea hapa katika viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dodoma. Na leo kikubwa zaidi, mbunge wa Morogoro Vijijini Hamis Taletale ameweza kusema kwamba panyarodi ni kama sisimizi na vyombo vya habari pamoja na baadhi ya wanasiasa ndio wanaosababisha kuwafanya panyarodi wawe maarufu kwa kuwatajataja mara kwa mara kupitia vyombo vya habari ama kwenye mikutano mbalimbali. Kwa hiyo ameishauri jamii pamoja na baadhi ya viongozi na vyombo vya habari kuacha kutajataja panyarodi, kwani wanapowataja wanawafanya kuwa maarufu na jamii kuanza kuwaogopa. Hii hapa W News ya Wasafi Media, Hamis Taletale, mbunge wa Morogoro Vijijini, akizungumza.
Mimi kwanza nishukuru kwamba kwenye mkoa wetu wa Morogoro tuna amani kiasi kikubwa, lakini kwenye jiji la Dar es Salaam sio kama hawana amani, ila tunatengeneza tu kuwatangaza tangaza, kuwatajataja. Nimpongeze Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, jana amesema kwamba swala limedhibitiwa kwa kiasi kikubwa. Hii niseme kwa media zote kwa ujumla. Kuna nchi ambazo zinaongoza kwa matatizo zaidi ya panyarodi, lakini they don't promote. Ukienda Marekani, LA, kila siku kuna machafuko ya vijana wadogo wadogo wauaji. Sijui ukienda sijui South Africa alikadhalika. Lakini sisi tumekuwa kidogo tunawatangaza wale, ile ni sehemu ndogo tu ya jeshi letu la polisi. IGP wetu mpya hakuna asiyejua nguvu yake. Ile ni sehemu kama ni sisimizi kwa wale vijana, na tunaamini ndani ya wiki moja hutosikia story ya panyarodi. Lakini tuwashauri wazazi wenzetu kwamba tutengeneze utaratibu wa kulea watoto wetu kwenye imani. Unajua, mtoto akiwa na imani na hofu ya Mungu ni ngumu sana kujiingiza kwenye matatizo ambayo hayapendezwi na dunia hata na binadamu wenzie. Ni hayo tu.
Kwa hiyo mheshimiwa, unachoshauri kwamba watu wafukuze mwizi kimya kimya, yani?
Of course, sometime nikwambie kitu, ukiangalia media nowadays mara 10 utasikia baba kambaka mwanae, baba kamkaba, sijui huyu kajinyonga, sijui zile zinatengeneza awareness, mtu anaona kawaida, na hatutaki kuona kawaida vitu vingine kwa kuvisoma kila wakati. Nenda leo Vegas bro, sio kama hakuna mauaji, yanaweza yakawepo zaidi ya haya Tanzania, ila hutoona kwenye chombo chote cha habari wakitangaza mauaji. Tutengeneze utaratibu wa kutangaza mazuri ya nchi yetu ambayo yapo. Kwa nini tunatangaza mabaya tu? Hilo ndo wazo langu.
Kwa hiyo mheshimiwa Taletale, unafikiri pengine vyombo vya habari vinakosea au jamii yenyewe sasa hivi inahitaji habari kama hizo za ovyo ovyo?
Jamii tu, jamii sijui tukoje, tunataka sana hizi habari ambazo tunaamini zinatutisha. Ukiwa unafanya mziki, ukipeleka video yako MTV, kati ya hiyo video, ndani ya hiyo nyimbo, mwanamuziki akitoka damu hawapigi, kwa sababu hawataki kuumiza watu wakaona kwamba, unanielewa? Kwa hizi habari za sijui panyarodi hawa hawajaanza leo hawa, lakini leo tunawapromote, tunataka kuamini ni wakubwa kuliko jeshi la polisi. Jeshi la polisi ni kubwa kuliko panyarodi, na hiyo panyarodi ni sehemu ndogo. Unakumbuka Kibiti, hakukuwa na makelele, swala limeisha halijaisha. Tunampongeza IGP, ni alisimamia, leo hii ndo anasimamia jeshi zima. Panyarodi ni sehemu ndogo kwa IGP, tunaamini analiweza na litaisha bila hata kulipigia kelele mtandaoni.
Asante sana mheshimiwa, tukutakie Jumaa njema.
Asante sana.